Mheshimiwa, hatirĩ thĩna ũngĩ wĩnaguo na tũkĩenda kuga atĩ tũgũthiĩ oro na mbere. Na unajua Mheshimiwa Lee Kinyanjui, unajua ile kitu inanishangaza, nyinyi mlikuwa mnatuhubiria, wewe ukiwa mmoja ukiongoza huko Nakuru, wewe ulikuwa number one kutuhubiria, ukatuambia William Ruto ni mtu mkora, William Ruto ni mtu mbaya. Saa zile tumeokoka, wewe unaanguka. Sasa saa zile sisi tunafukuza William Ruto, wewe unarudi kwa William Ruto. Hiyo maneno imenishangaza sana. Wewe haukuchagua William Ruto, mimi nilimchagua. Wewe haukumchagua, mimi nilimchagua. Wewe haukumchagua. Unless ulikuwa unadanganya baba, wewe haukumchagua. Mtu alichagua William Ruto ni mimi na huyu Rigathi Gachagua na watu ya Mount Kenya. Sasa ile maneno ulikuwa unatuhubiria siku ile, sasa tumeokoka kabisa. Ile kitu ulikuwa umetuambia tusifanye, sasa ndio wakati huu sasa ndio tumeshika maneno. Sasa tunataka hata na wewe ile mahubiri hata tu atakuwa tukikuja Nakuru, hakuna maneno mpya tunaweka, ni ile clip yako ya 2022. Ukisema William Ruto ni mwizi, tunaweka hiyo. Ukisema William Ruto ni mkora, tunaweka hiyo. Hakuna kitu kingine tunataka kuweka mpya, kwa sababu ni vile tu ulisema na sisi ndio tumeingia hapo, ndio maneno yote iwe sawa sawa. Ile kitu kidogo mimi naweza kuadvise kidogo tu, unajua wanaruona anarumenya na ithuĩ twarĩ kuo mbere yaku mũthuri ũyũ ũrona haha ũyũ matũraga na mũthuri ũcio mũnene waku na akĩaria arũgamĩte mbere ya andũ ahota kuona mũthuri mwega mũno. Ndio maana hawa akina Rafael Tuju wanatuchekelea, wanatuambia sisi tuliwaambia tu msichague mtu, nyinyi mkachagua hii mtu. Wacha nikwambie Rafael Tuju, kama hiyo mtu angesimama hapa hawezi nyima yeye kura. Ngai nĩ mega hende ciothe. Na ile mtu ni mkora mpaka alikuwa amejifunza nyimbo za Kikuyu, anasimama hapa Ngai wakwa, Ngai wakwa. Yaani mtu mkora hata hakuna vile tungeweza kuepuka hiyo maneno. Kwa hivyo Mheshimiwa Martha Karua, usiseme ati sisi mlituambia njia tukakosea. Hata wa reverend walikuwa nasikia Ngai wa, wanasema hii ndio mtu kabisa, mtu mwenye anatufikisha. Sasa safari ni mbili. Yeye ametutengenezea safari yake. Amesema safari yake anataka kutufikisha mahali inaitwa Singapore. Na nyinyi watatu, nyinyi.